بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Ramadhan mwaka 1446، katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuendelea kuzungumzia ghazwatu Uhud, na tulimalizia katika kikao cha jana kuzungumzia namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliliandaa jeshi lake, kadhalika namna alivyokuwa akiwatia motisha na hamasa masahaba wake kwa ajili ya vita hivi. Tukataja kuwa leo insha Allah taala tutaanza kuzungumzia upande wa pili kwa Makuraish. Wao walikuwa vipi katika kujiandaa na kuliandaa jeshi lao kupambana dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amma Quraish faqad abba'at jayshaha hasaba nidham as-sufuf. Tumeona nidhamu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kupanga jeshi lake na namna ile plan na khita aliyoipanga ilivyokuwa imekamilika kabisa. Bimaana hakuna yoyote anayeweza kuongeza chochote zaidi ya vile alivyopanga Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa namna ilivyopangika vizuri ile safu ya jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukija katika upande wa Makuraish, Makuraish ikawa nidhamu yao ni ya safu, bimaana wamepanga tu kwa laini, na hii nidhamu pia ilikuwa ikitumika. Fakanat alqiyadatu al'amma ila Abi Sufyan, ikawa komanda wa jeshi zima la Makuraish ni Abu Sufyan. Wa ala maisaratiha Ikrimah ibn Abi Jahl, na upande wa kushoto mwa jeshi aliwekwa Ikrima ibn Abi Jahl. Wasta'malu ala maimanati khaylihim Khalid ibn al-Walid, na upande wa kulia ambapo ndio kulikuwa kuna jeshi la farasi pale akawekwa komanda Khalid ibn al-Walid. Kisha kuna wale ambao walikuwa chini watembea, waja'alu ala al-mushati Safwan ibn Umayya, katika wale wanajeshi wa kutembea wako chini ya ardhi kutumia miguu akawekwa Safwan ibn Umayya, na wengine wasema ni Amr ibn al-As. Wa ala ar-rumati wakanu 100, na wao pia walikuwepo na wapigaji mishale walikuwa 100, wakamweka Abdullah ibn Abi Rabi'a. ودفعوا اللواء إلى طلحة بن أبي طلحة من بني عبد الدار، kisha bendera akapewa Talha ibn Abi Talha ambaye ni katika kabila la Bani Abd ad-Dar. Na Bani Abd ad-Dar, kana Banu Abd ad-Dar ashab al-liwa منذ أن اقتسمت بنو عبد مناف المناصب التي ورثوها من قصي بن كلاب. Yatakatuelewe kuwa hawa wanaompiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukirudi nyuma babu yao ni mmoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa tunawataja Bani Umayya, ukija Bani Abdiddar, wote waishia mpaka kwa babu yao Qusay ibn Kilab. Qusay ibn Kilab alipokuwa akigawanya majukumu kwa watoto wake, kuwa wewe utashika jukumu hili, wewe utashika jukumu hili, wakapewa Bani Abdiddar kazi yao katika vita, wao ndio wanaoshika bendera kuanzia huko nyuma kwa babu yao. Kwa ni jambo ambalo wamelirithi kuwa hawa ndio kazi yao, watakuwa wakishika bendera. Lakini nataka tufahamu kuwa bendera hii hawa mabwana Waliibeba wakati wa vita vya Badr, haikuwasaidia chochote. Kwa walirithi haya majukumu kabiran an kabir, wala yumkinu li ahadin an yunazi'ahum fi dhalika. Kwa hakuna yeyote ambaye ataminyana basi bendera safari tushika sisi. Wao wajua jukumu la bendera ni kabila fulani, shika. Kama vile Bani Shaiba kazi yao kushika ufunguo wa Kaaba, mpaka alipochukua Mtume sallam Makka akasema huu ufunguo enda kwa Bani Shaiba, kwa ndio jukumu lao waliopewa. Mpaka leo tunavyozungumza mimi na wewe sasa tuko hai, kabila la Banu Shaiba ndio wanaoshika ufunguo wa Kaaba. Ila Kaaba ikija kusafishwa mpaka wao waje wafungue ule mlango ndio waingie. Hata akawa ni mfalme akawa nani, hawezi kuingia pale mpaka wao wafungue mlango. Na ili jukumu ampewa na Mtume Muhammad sallam, na kabla ya hapo na Mtume sallam akasema atakayewapokonya fungueni dhalim, amewadhulumu haki yao. Kwa Banu Abdiddar wamepewa bendera ya Makuraishi. Abu Sufyan katika kuwahimiza Banu Abdiddar kupigana na kusimama imara katika kuibeba bendera, Abu Sufyan jaahum liyuharridhahum ala alqital, kaja pale ili kuwahimiza kuminyana na kupigana kisawasawa katika vile vita. Kwa hiyo katika hali ya kuamsha ile hamasa katika nyoyo zao, jaa liyuthirahum ala himayati alliwa'i faqala lahum, Abu Sufyan akaja pale akawaambia, ya Bani Abdiddar, enyi familia Bani Abdiddar, innakum qad wulitum liwaana yawma badrin, nyinyi ndio mlipewa bendera yetu katika vita vya Badr. Wa asabana ma qad raaitum, na likatupata sisi mlioliona, bimaana tulishindwa. Wa inma yu'ta an-nasu min qibali rayatihim, na mujue kuwa katika jeshi watu wavamiwa zaidi katika upande wa bendera yao. So bendera ikianguka maana yake jeshi lishashindwa. Kwa hiyo yaje upande huo wenu. Idha zalat zalu, bendera ikiondoka na jeshi lishakwenda. Kisha akamwambia maneno ya kuudhi sana, lakini yeye ajue yuwalenga wapi. Qala fa imma an takfuna liwaana, imma mtutosheleze mshike bendera kisawa sawa, wa imma an tukhallu bainana wa bainahu fanakfikumuhu, ama tuachieni bendera bana, nyi hamfai, tupeni sisi bendera yenyewe, sisi tutasimamia wenyewe. Yani kama kuambia wale babu zenu na babu zenu wote wapumbavu, tuko nyuma wana lolote, hawachukua namna hiyo, kama kuwadharau. Faghadiba Banu Abdiddar liqawli Abi Sufyan ashadda alghadab, kabila la Bani Abdiddar waliposikia ile maneno wakaghadhibika sana, wakakasirika, maneno ya madharawa, kwa sisi hatuwezi kushika ile bendera. Fahamu bihi watawaadu, wakataka kumpiga Abu Sufyan kwa hasira, na ni komanda wao. Wakampa maneno ya makali sana Abu Sufyan ya kumkamia. Waqalu lahu nahnu nusallimu ilayka liwaana, sisi tukupe wewe bendera na sisi tunapewa bendera. Sata'lamu ghadan idha iltaqaina kayfa nasna'u, kesho utatutambua sisi tutakapopambana na maadui, yani wakusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, utajua sisi ni nani, utaona utakavyofanya. Na hapa nitaeleza hapa mbele akisema thabatu inda ihtidami al-ma'raka hatta ubidu an bakrati abihim, hawa jamaa walisimama wakapambana mpaka wakauawa kabila nzima, hakubakishwa hata mmoja. Sio jifanya mna morali piga pigwa wote wakamalizwa. Tutaeleza hapa mmoja mmoja namna alivyouawa, hakubakishwa hata mmoja. Simaanishi kwa kabila lote likaisha, walikuwa wengine wako Maka, sio wale Maka walikuwa wengine, lakini hao waliohudhuria katika vita hakubaki hai hata mmoja, walikwenda wote. Sababu ile hamasa walikuwa nayo walikuwa hawakubali kuwa sisi tumeshindwa kuibeba ile bendera. Wahakadha najaha Abu Sufyan fi itharati hamiyatihim lihimayati liwa. Kwa mfumo huu Abu Sufyan akafaulu katika kuamsha hisia zao kuilinda ile bendera. Kuna jambo ambalo Makureish walijaribu ili kuvunja moyo jeshi la Waislamu, lakini Hii plani yao ikafeli. Qubail nushub al-ma'raka hawalat Quraish iqaa' al-furqati wan-niza' fi sufuf al-muslimin. Kabla ya kuanza vile vita, Maqureish wakataka kuleta mzozo katika safu ya Uislamu, yani watu wakusane pale. Faqad arsala Abu Sufyan rasulan ila al-ansar yaqulu lahum ya ma'shar al-Aws wal-Khazraj. Abu Sufyan akatuma mtu aende akawaambie Ansar, enyi kabila la Aus na Khazraj, khallu bainana wa baina ibn ammina nansarif ankum, tuacheni tupambane sisi na mtoto wa ammi yetu, sababu ndugu yao Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuacheni tupambane na jamaa zetu, na nyinyi tutaachana na nyinyi, sisi hatuna vita na nyinyi. Fa innahu la hajata lana biqitalikum, hatukuja hapa kwa ajili ya kupigana watu wa Madina, tumekuja hapa kwa ajili ya jamaa zetu. Yani kama basi sawa, endeleeni bwana, sisi tuko salama hapa Madina. Nataka waambiwe hivyo. Walakin aina hadhihi almuhawalatu amama aliman alladhi la yaqumu lahu aljibal. Wapi kwa wapi bwana, imani bwana zilizokuwa katika vifua vya Ansar ajabu. Yani hapa nafikiri ingelikuwa ni leo kuna watu wange kweli bwana, ya nini bwana, takia nini bwana, waache pambane, sisi turudi mji wetu tuulinde bwana. Radda alayhi al-ansar raddan anifan wa asma'uhu ma yakrahu. Ansar wakamrudia kwa maneno makali sana mpaka akaudhika, akasikia maneno ya kumuudhi. Thumma kharaja ila al-ansar Abu Amir al-Fasiq. Huyu jamaa tumemtaja huko nyuma, baba yake nani? Handhala radhiyallahu anhu al-Ghasil, kama tutakavyomtaja Abu Amir al-Fasiq. Huyu bwana jina lake ni Abdu Amr ibn Saifi, wa kana yusamma ar-Rahib. Ar-Rahib ni mtu kufanya ibada, ilikuwa kimuita hivyo wakati wa jahiliya. Fasamahu Rasulullah sallam al-Fasiq, Mtume sallam akamuita Fasiq. Huyu si rahib, si mtu wa ibada, ni jitu jiovu hili. Wa kana ra's al-Aus fi al-jahiliya, na yeye ndiyo alikuwa kiongozi wa Aus, kabila la Aus wakati wa jahiliya kabla ya Uislamu. Falamma qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-Madina tajaharahu bil adawa, Mtume sallam alipofika Madina akadhihirisha uadui dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akatoka Madina akaenda kwa Makuraish kuwahimiza wampige vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huyu asili yake yotoka wapi? Atoka Madina, lakini kaenda kwa Makuraish kule ili kuweza kuwahimiza Makuraish wampige vita adui yake yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amemfanya ni adui. Katika vitimbi alivyovifanya huyu bwana, min makaidihi yauma Uhud hafru al-hufari liyaqa fiha almuslimun. Huyu jamaa alichimba chimba mashimo katika uwanja ule wa Uhud ili Waislamu waangukie ndani yake, na katika wale walioanguka katika mashimo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuona mmoja katika yale mashimo akaanguka mpaka kuvunjika meno Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huyu bwana alikuwepo pia. Wa Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu kadhalika akaangukia katika shimo, katika yale mashimo aliyochimba huyu bwana. Huyu bwana Abu Amir al-Fasiq kana ya'idu Quraishan an law qad laqiya qaumahu lam yakhtalif alayhi minhum rajulan. Si ndo mkubwa kabila la Aus, asema nitawaonyesha tukifika pale kwenye safu nitawaita watu wangu niwaambie ondokeni hapo, hakuna mtu aweza kuacha amri yangu. So mimi ndo mkubwa wao, waniheshimu mimi, waniheshimu mimi kama kiongozi wao. Fadhahaba wa akhadha yunadi qaumahu, jamaa akajitokeza pale akawaita, ya ma'shara al-Aus ana Abu Amir, enyi kundi la kabila la Aus, mimi ndio Abu Amir bwana wenu mheshimiwa. Qalu la an'ama Allahu bika ya fasiq. Fasiq mkubwa wewe, tukufanyieje sasa sisi? Wewe ndio nani yani kwetu? Sio umemkufuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuna haja na wewe. Du, Sasa ikawa izara bwana, ashawaambia Makuresho, mimi nikisema tu watanisikiza, nikisema tu hivi wote watanifuata mimi. Jamaa wamemjibu jawabu kali kama hili. Akarudi asema laqad asaba qaumi ba'di sharrun, watu wangu bwana mpatwa na shari bwana baada mimi kuondoka. Fataramau bilhijarati hum walmuslimuna hatta walla Abu Amir ashabuhu. Haki alikuwa na wale ansara walikuja na wao, wakaanza kupigana kwa mawe. Abu Amir akazidiwa akakimbia yeye na watu wake, wakarudi kwenye safu ya Makuraishi. Kwa hivyo hivi ndivyo haya majaribio ya kuleta furqa baina ya safu ya Uislamu yalivyoambulia patupu, ikawa hakuna njia ya kuwaingilia. Upande wa wanawake wa Kiquraish, qamat Hind bint Utba zawjatu Abi Sufyan fi nisa'in min Quraish. Tulisema kuwa walikuja na wake zao, tena wale viongozi walikuja na wake zao. Hind bint Utba akasimama pamoja na wanawake wa Kiquraish, yatajawalna baina as-sufuf, wakawa wapita baina ya safu za jeshi la Makuraish, wayadribna bidufuf, huku wakipiga matwari. Niliwaambia kule hata Makuraish pia walikuwa wajua matwari yapigwa na wanawake, ila kuna ndugu zetu mpaka leo baba mzima akamsikiti dingi ya akhi, kazi ya wanawake. Hata watu wa jahilia wajua, Abu Jahal pia hawezi kukubali. Wacha sisi kukwambia hivi. Wakati huo wa jahilia wale walikuwa wajua kuwa kazi ya kupiga matari ni ya wanawake. Ndio Hind bint Utba na wanawake wenzake washika matari. Huwezi kuona hata watumwa pia wakupewa matari wapige, wampewa wao, wanawake ndio wapiga matari. Sasa shauri zenu, sisi tuwaambia kila saa, mara ya pili sasa inataja kwa wanawake ndio wanaopiga ngoma, si wanaume. Mwanamume mzima utapigaje ngoma? Na wewe wallahi, angalia picha ya mwanamume, aweza kuwa mheshimu, ukimwangalia ana haiba, akianza kukatika tu, pumbavu, kumbe kweli jomba hata na maana. Wallahi alazim, haiba yako yanguka pale pale. Hakuna mtu atakuheshimu acheza kiuno. Hakuangalia huu ndio yule alikuwa anamheshimu, namuona na ndevu na nini, nikimwona na mheshimu, mbona katika hivi, heshima yako yashuka. Walaqad nasahtuka law qabilta nasihati fannusu aghla ma yuhabu. Yani kama kuna kitu ghali ni mtu akupe nasaha, tukutakie ni khairi, wacheni ya mambo. Ustadhi mzima mwaka mzima wanafunzi wako kuheshimu, kisha enda kwenye zefe wapiga magoti ukisimama, ustadhi gani sasa? Tuendelee. Almuhim, wanawake wa Kiquraish wakawa wapiga ngoma matari, huku wakiwahimiza kwa mashairi waume zao wasimame wapigane, piganeni, hakuna kukimbia hapa. Baada ya hapo kila mmoja amehimiza jeshi lake. Thumma iltahama aljayshan waqtatala an-nasu yawmaidhin qitalan shadidan fi kulli makanin min maidani al-ma'raka. Vita vikaanza bwana, na kama kuna vita walipigana kwa shida na nguvu, basi vita hivi vilipigana kikweli. Wakawa wapambana katika kila uwanja wa Uhud pale, kila sehemu vita vimepamba. Wakana thiqalu al-ma'rakati yaduru hawla liwa'i al-mushrikin, ikawa ule uzito wa vile vita wazunguka katika bendera ya washirikina pale. Faqad ta'aqaba banu Abd ad-Dar li haml al-liwa'i ba'da qatl qa'idihim Talha ibn Abi Talha, فحمله أخوه أبو شيبة عثمان بن أبي طلحة. Kuanza tu vile vita, kiongozi wa bendera Makuraish kichwa kando, ndugu yake kashika bendera Abu Shayba Uthman ibn Abi Talha. Wataqaddama lilqital, kasonga mbele kawa yopigana pale. Fahamala alayhi Hamza ibn Abd al-Muttalib radhiyallahu anhu. Sikiliza Hamza alifanya nini? Hamza alikuwa mtu mkubwa, nieleza pale Uhud sahihi kwenye makaburi ya masahaba, wakati kama sikukosea ni wa Malik Khalid rahimahullah, kulikuja saili, kulikuja mafuriko pale, zile maiti za masahaba zikatoka wakiwa vile vile kama walivyozikwa tangu huko nyuma. Na hii ukisoma kuna article imeandikwa kuhusu hili tukio.
Ikabidi mfalme awaite wanaovyuoni ili washauriane wafanye nini. Wakakusanywa ili kuregesha zile maiti katika makaburi pale Uhud. Mmoja katika wale waliochaguliwa, nimemsahau jina, katika wanaovyuoni, asema mimi nilikuwepo katika wale waliowazika tena masahaba, na nilimjua Hamza kwa ule wasifu ambao tumeelezewa kuwa amedungwa sehemu fulani, amekatwa, amefanya. Asema nilimjua Hamza. Asema ule mwili wake ulikuwa ni mkubwa sana. Nikisema mkubwa sikwambii tumbo, alikuwa ni mtu ana misuli mkubwa na kifua na mikono, yani akisimama kama vile mtu mkubwa. Kisha labda nikikuelezea kwa karibu, anavyomueleza kama mtu kuinua chuma wale, ile misuli yake ilivyokatika. Sasa wewe fikiria mtu yuko hivyo kisha kupiga upanga. Wale watu walikuwa na nguvu wakati ule. Sasa Hamza akamvamia huyu bwana Abu Shaiba, fadharabahu ala atiqihi darbatan batarat yadahu min katifihi, akampiga hapa katikati ya shingo na bega kwa upanga. Ule mpigo aliyompiga akamkata lile bega lake, hata wasalat ila surratihi, mpaka kafika kwenye kitovu, ararua kuanzia hapa kwenye kitovu. Fikiria ile nguvu aliyotumia pale. Fabanat ri'atuhu, mapafu yakawa wazi sasa yaonekana. Wamata, panga moja tu, mtu chini kwisha, shamalizwa. Kwa nini msimwotee Hamza na hali ndo hii? Wahshi mwenyewe aliyemua Hamza alikuwa eleza, sijaona mtu alikuwa akirarua watu kama Hamza wakati ule wa vita. Kwa Hamza akampiga kwa upanga mmoja akammaliza yule. Kwa ndugu amekwenda, ndugu yake wa pili amekwenda. Thumma rafa'a al-liwaa akhuhuma Abu Sa'd ibn Abi Talha, kashika bendera ndugu yao hao wawili. Faramahu Sa'd ibn Abi Waqqas. Sa'd ibn Abi Waqqas alikuwa ni acha sharpshooter katika kurusha mishale, akikuwekea hivi hakosi. Na masahaba kiujumla walikuwa ni wapigaji mishale. Kuna vita vilivyotokea baadaye vinaitwa Ghazwatu Dhat al-Uyun. Vile vita viliitwa kwa jina hilo. So, masahaba waliamua siku hiyo kila mmoja aliyebeba mshale adondoe jicho la kafiri katika vita. Kwa hiyo kila mmoja akashika mshale. Vita vijanza, hatuanze, wakaangusha macho 1000 kwa pamoja. Kila mmoja ana jicho. Yani watu walikuwa na shabaha kisawasawa. Hawa watu ukiwasoma utaelewa maneno ya Ibn Mas'ud, qaumun ikhtarahum Allah li suhbati nabii. Si watu wa kawaida, Allah aliwachagua. Huu ni mtume bora bwana, anchaguliwa wale watu wa bora kabisa akapewa yeye. Hawa watu ni wabora katika imani zao, ni wabora katika vita, ni wabora. Watu walipambana kwa ajili ya hii dini. Kwa hivyo Saad ibn Abi Waqas alikuwa ni mmoja wapo ambao Mtume sallam alikuwa akipata ile mishale amrushe, irmi ya Saad fidaka abi wa ummi, niko tayari kujitolea baba yangu na mama yangu kwa ajili yako, piga mishale. Sababu alikuwa yumjua hakosi, akiweka chembe ndani piga. Yule jamaa akishika bendera tu hivi, Saad na mshale, faramahu bisahmin asaba hunjuratahu, akampiga kwenye koo hapo hapo, kamwangusha kafri ya mbali, faqatalahu. Ile bendera ikawa moto. Ukishika bendera wafa, ukishika bendera wewe wafa. Ukawa kila bendera ile ilikuwa moto sana wakati ule. Thumma rafa'a al-liwa Musafi' ibn Talha ibn Abi Talha, sasa mtoto wake, mtoto yule wa kwanza yule ashika bendera. Faramahu Asim ibn Thabit ibn Abi al-Aqlah radiyallahu anhu bisahmin faqatalahu. Sahaba Asim ibn Thabit akachukua mshale pia akosi, akirusha shamaliza, aanza tukushika bendera amalizwa. Thumma hamala al-liwa ba'dahu akhuhu al-Harith ibn Talha ibn Abi Talha faramahu Asim ibn Thabit. Asim ibn Thabit alikuwa ni acha. Huyu wa pili pia akishika bendera ndugu yake sasa pia akachukua mshale akampiga, faqatalahu. Fakanat ummuhuma wa hiya Sulafatu ma'ahuma, mama yao alikuwa pale aona watoto wake wakipigwa mishale na nani? Al-Harith, kina Al-Harith wa Asim ibn Thabit.
Falamma ra'at ma fa'ala Asim bin Thabit biabnaiha, alipomwona sahaba Asim namna alivyotandika watoto wake, nadharat in amkanaha Allah min ra'si Asim an tashraba fihi al-khamr. Ile hasira alikuwa nayo yule mama, asema huyu akiuawa leo kile kichwa chake na kichukua, kisha ile fuvu la kichwa ndakunwa nalo pombe. Mama mlevi kweli kweli, mtoto atakuwaje? Yani hana la kusema, nitakwenda kunywa pombe. Lakini upande wa pili, wakana Asim radhiyallahu anhu qad ahada Allah alla yamassa mushrikan abadan. Alikuwa huyu sahaba amemwahidi Allah kuwa sitamgusa mshirikina, na nakuomba ya Allah mshirikina siweze kunigusa mwili wangu. Na hata kuja kueleza huko mbele. Wakashindwa kumkaribia. Wako katika masahaba ambao walimwahidi Allah ahadi kama hii, walipofariki wale washirikina kutaka kumkaribia Allah, alita wale siafu wale wakubwa wale waulinda ule mwili wake, we karibia uone, wafikiri nyuki la uma dudu hilo la kufinya ukaribii pale mwanzo kiona tu wale wakaa kando. Na hii ni karama Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa baadhi ya masahaba. Kwa hivyo akamuomba Allah na kumwahidi kwa yeye hatamgusa mshirikina, wala yamassahu mushrik. Alwala walbara bimaana alkalima, yani ilikuwa kupenda kwa ajili ya Allah, kuchukia kwa ajili ya Allah. Thumma hamala alliwa Kilab ibn Talha ibn Abi Talha, mtoto wake mwingine akabeba. Faqatalahu Zubair ibn al-Awwam, Zubair ibn al-Awwam yuko pale radhiyallahu anhu akamuua. Fahaulai al-arba'atu auladu Talha ibn Abi Talha, hao wote wanne ni watoto wa huyu baba mmoja, na baba yao ndo alianza kuuawa na watoto wake wanne. Kulluhum qutilu hawla liwa'i al-mushrikin ba'da an qutila abuhum Talha wa ammahum Uthman wa Abu Sa'd. Wote hao watoto waliuawa kwenye bendera ya washirikina baada ya kuuawa baba yao na kuuawa wawili katika ammi zao. Thumma hamala al-liwa ba'dahum min bani Abd ad-Dar Arta'atu ibn Shurahbil. Fabani Abd ad-Dar hawako tena. Arta au Artatu ibn Shurahbil akaishika ile bendera. Faqatalahu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, وقيل حمزة بن عبد المطلب رضي الله عنه. Mmoja katika wale Ali ama Hamza akamuua yule bwana. Thumma hamala al-liwa Shuraih ibn Qarid faqatalahu Quzman radhiyallahu anhu. Kabeba bendera mwingine Shuraih kauawa. Thumma hamala liwa al-mushrikin Abu Yazid ibn Umair ibn Hashim, ويقال أبو زيد عمرو بن عبد مناف بن هاشم العبدري فقتله قزمان. قزمان yuko pale pia, wapili pia kamuua. وهكذا قتل 11 رجلا من حملة لواء المشركين من بني عبد الدار ولم يبق منهم أحد يحمله. Wote wakamalizwa wote, Bani Abd الدار kubaki hata mtu mmoja aweza kubeba bendera. Wa asbaha liwa المشركين shu'man alayhi, ikawa ile bendera nuksi, yani kibeba ile bendera wewe wenda, ukiibeba bendera. Wallahi ukiangalia vita vya Uhud hivi vilivyoanza, kama si wale kukhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi vita ushashinda zamani kabisa. Walikuwa masahaba washashinda hivi vita mwanzo tu. Habari ni hizi bwana, kila anayeshika bendera chini, kila anayeshika bendera wawa, kila anayeshika bendera, ikawa bendera ya washirikina watu waiogopa. Ma yadnu minhu ahadun illa qutila, hakuna mtu anayekaribia ile bendera isipokuwa uwawa. Fatarakuhu mulqan ala al-ardi, walipoona hivyo, so bendera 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 ya nini, shikilie nini? Jamaa wakaikimbia ile bendera yao, wakaiwacha chini inaanguka. Maana yake jeshi lishaanza kushindwa, wameshindwa kuihami bendera yao, kwa hiyo wakaitupa ile bendera yao chini. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma yaqul waqad kana lirasuli llahi sallam wa ashabihi awwal nahar, ule mwanzo wa mchana ilikuwa ushindi ni wa Mtume sallam na masahaba wake. Hatta qutila min ashabi liwa'i almushrikin 7 au 9, mpaka wameuawa katika wale wanaoshika bendera ya washirikina 7 au 9, na tuona hapo wameuawa 11. وبينما كان القتال شديدا حول لواء المشركين Vile vita vilivyokuwa ni vikali katika ile bendera ya washirikina. Kana alqitalu almariru yajri fi jami'i maidan alma'araka, si pale tu, vita vilikuwa vikali katika uwanja mzima wa Uhud, kila mahali. Na masahaba walionyesha ushujaa wa ajabu sana katika vita hivi. Wako katika masahaba wengi ambao walivyoona ile fadhila waliopata watu wa Badr, na wao hawakuwahi kwenda katika vile vita. Tulieleza sababu. So vita vya Badr walikuwa hawatarajii kukutana na adui, wakawa wamemwahidi Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka akasema mmoja wao Anas ibn Nadhr amwambia, ya Rasulullah, ghibtu an awwali ghazwatin ghazawta almushrikin, mimi sikukuwepo katika vita vya kwanza ulivyopambana na washirikina, lakini Allah akiandika wewe tena kupambana na washirikina, la yarayanna Allahu ma asna'u, mimi namwahidi Allah ataona nitakavyofanya. Kwa hivyo walikuwepo katika masahaba ambao vile vita walikuwa wamuomba Allah awape shahada ili wapate daraja kubwa walizopata ndugu zao katika vita vya Badr. Sasa nitauliza swali, hiyo shahada itapatikana vipi bila kuuawa? Kweli waweza kuwa shahidi wewe hukuuawa katika vile vita? Shahada yapatikana kwa wewe kuuawa vitani. Kwa katika yale ambayo yalijiri katika hivi vita, pamoja na kuwa wengi katika masahaba waliuawa, walikuwa wao watamani kufa katika hali kama ile. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akawapa ile daraja, wayattakhidha minkum shuhada. Na ndiyo leo mpaka katika tarehe sote tukiwakumbuka hawa watu tuwakumbuka kwa maneno ya kuwasifu na kuwataja namna walivyojitolea. Kama ni mauti, kila mtu atakufa, lakini wafaje? Kila mtu hufa, kila mmoja apigania awe na nini? Husn khatima. Na kwa wakati wao walipata neema kama hii ya kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, kunusuru Uislamu. Wakawepo katika masahaba wengi waliomuomba Allah awarzuku shahada. Almuhim, masahaba walidhihirisha ushujaa mkubwa sana. Ilikuwa leo nataka nitaje huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi, lakini nitasimama katikati pale kwa sababu ya muda umesonga. Lakini sisi tutaanza na Abu Dujana. Huyu Abu Dujana jana tulimtaja, si ndio aliupokea ule upanga wa Mtume sallam? Aliufanyia nini ule upanga? Sababu walikuwepo katika masahaba wasema, kwa nini sikupewa mimi ampewe? Wacha nimfuatilie, nimwangalie ataufanya nini ule upanga. Mtajua aliufanya nini ule upanga, kisha tuendelee kutaja na masahaba wengine walifanyaje. Wallahi utaona ushujaa wa ajabu wa masahaba. Na mimi naweza kusema vita vya Uhud si kudhihirisha peke yake wanafiki nani na waumini wa kikweli nani, au kupambana katika vita na ushujaa waliokuwa nao masahaba peke yake, la, bali vita vya Uhud vilidhihirisha wazi mahaba ya masahaba kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama kuna vita ambavyo vilionyesha kuwa hao walikuwa ni wakweli katika kumpenda Mtume sallam, basi ngoja uone katika vita vya Uhud, utajua kuwa masahaba kweli walikuwa wakimpenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ili jambo wakalidhihirisha kwa vitendo. Na baada ya kuzungumza haya, alafu ufanyie adabu, ewe khurafi, usije ukaja ukasema sisi tumpenda Mtume kuliko masahaba. Hebu taratibu wewe, taratibu wewe, ungeona vichwa vya ruka ungebaki wewe pale. Tushukuru Allah subhanahu wa ta'ala amejalia hawa watu wakainusuru hii dini wakati ule, sisi hatuwezi. Fikiri sinia ya maulidi ya pilau pale, watu walipambana huko, roho zao walizitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu walikatwa vichwa, walikatwa katwa. Utakuja kuona kuna masahaba walikatwa mpaka mtu hajulikani nani, aje ajulikana mtu wake kwa vidole huko, kwa vidole vya fulani hivi. Nani ambaye waweza jambo hili? Nani anayeweza sasa hivi? Twaweza wapi kuwafikia hawa watu? Na kila ukiwasoma wazidi kuwapenda kuwa hawa watu kweli kwa niaba ya ummati Muhammad walisimama wakaihami hii dini. Simama kisawa sawa. Kwa tutaona hapa mahaba waliokuwa nao masahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Ile daraja hakuna mtu anaweza kufikia.
Hataeleza ni mengi, ni marefu. Nikianza hii nitakata ule utamu. Wacha twende inshallah polepole, tutakuja kujua inshallah. Zimbaki hizi siku za Ramadhani 3 au 4 hizi inshallah, pengine tutachukua sehemu kubwa ya Ghazwat Uhud biidhnillah taala, ili tuelewe masahaba namna gani walionyesha ushujaa na kumpenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.